Kundi la Hamas laitaka Iran kusitisha mashambulizi dhidi ya mataifa jirani ya Ghuba. Watu wanne wauawa katika shambulizi la Urusi mjini Kiev, na wahudumu saba wa afya wafariki katika ziwa Tanganyika nchini Tanzania. Habari kamili. Tehran. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limetoa wito leo kwa mshirika wake Iran kusitisha mashambulizi dhidi ya mataifa jirani ya Ghuba. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema Tehran ina haki ya kujibu mashambulizi ya Israel na Marekani, lakini imeitaka kujiepusha na mashambulizi dhidi ya nchi jirani. Hamas pia imetoa wito kwa nchi za Ghuba kushirikiana ili kukomesha mashambulizi hayo na kudumisha uhusiano wa kindugu miongoni mwao. Tangu kuanza kwa vita vya Israel na Marekani dhidi ya Iran, mataifa kadhaa ya Ghuba yamekuwa yakishambuliwa na makombora na droni za Iran. Kwa miongo kadhaa, Iran imeisaidia Hamas kifedha na kijeshi katika harakati zake, huku kundi hilo likiwa pia na uhusiano wa karibu na Qatar. Wiki mbili zilizopita, Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Iran, huku mzozo ukienea katika eneo pana la Mashariki ya Kati. Tehran imelipiza kisasi kwa mashambulizi dhidi ya Israel pamoja na kambi za jeshi la Marekani na vituo vya mafuta na gesi asilia katika mataifa ya Ghuba yanayoshirikiana na Washington. Kiev. Takriban watu wanne wameuawa katika eneo la Kiev nchini Ukraine kufuatia mashambulizi makali ya droni na makombora ya Urusi. Haya yameripotiwa leo na mamlaka katika eneo hilo. Katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram, gavana wa eneo hilo Mykola Kalashnik amesema watu wengine 15 walijeruhiwa, watatu wakiwa mahututi na wawili wakifanyiwa upasuaji. Kalashnik amesema takriban majengo 30 yameharibiwa, zikiwemo nyumba za watu binafsi, shule, miundombinu na magari. Maeneo karibu na miji ya Brovary na Obukhiv ndiyo yameripotiwa kuathirika zaidi. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, mji mkuu Kiev pia uliathirika kufuatia mashambulizi hayo, huku kukiripotiwa kukatika kwa umeme na kutatizika kwa shughuli za usafiri katika baadhi ya wilaya za eneo hilo. Wakati huo huo, mamlaka ya Urusi imeripoti pia mashambulizi kwenye bandari ya Kavkaz ambayo iko kimkakati katika mlango bahari wa Kerch unaounganisha bahari ya Azov na ile Nyeusi. Seoul. Korea Kaskazini imefyatua hivi leo takriban makombora 10 kuelekea bahari ya Mashariki katika onyesho la uwezo wake, wakati jirani yake Korea Kusini ikiendelea na luteka pamoja ya kijeshi na Marekani. Hayo yameelezwa na jeshi la Korea Kusini na kuongeza kuwa makombora hayo yalirushwa kutoka Sunan uliopo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pyongyang na kusafiri umbali wa kilomita takriban 350. Jeshi la Seoul limeimarisha ulinzi na kujiweka tayari dhidi ya uwezekano wa mashambulizi zaidi, huku ikibadilishana taarifa na Marekani pamoja na Japan. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Japan Shinjiro Koizumi amesema makombora hayo yalitua nje ya kitovu cha kipekee cha uchumi katika bahari ya Japan, lakini hakukuwa na ripoti za uharibifu wa ndege au meli. Mashambulizi hayo yanakuja huku utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ukiendesha vita vinavyozidi kuongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Dar es Salaam. Wahudumu saba wa afya wamekufa baada ya upepo mkali kupindua boti yao kwenye ziwa Tanganyika nchini Tanzania. Haya yameripotiwa jana na ofisi ya rais. Taarifa kutoka ofisi hiyo imesema boti ya maafisa hao wa afya ilizama walipokuwa wakisafiri kuvuka ziwa hilo ili kutoa huduma ya matibabu katika kijiji cha Kagunga kilichoko kwenye mpaka kati ya Tanzania na Burundi. Watu wengine 14 waliokolewa na wanapatiwa matibabu katika hospitali iliyo karibu, huku vikosi vya uokoaji vikiendelea kuwatafuta watu wawili ambao hadi sasa hawajulikani walipo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa katika tukio jingine, mvuvi mmoja aliuawa na wengine wawili wamejeruhiwa wakati mtumbwi wao ulipopigwa na radi katika ziwa hilo. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi. Katika siku za hivi karibuni, eneo la Afrika Mashariki limekumbwa na dhoruba kubwa, huku takriban watu 80 wakipoteza maisha kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia na wengine zaidi ya 60 wakifariki nchini Kenya kutokana na mafuriko. Hatimaye Addis Ababa.
Bunge la Ethiopia limetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa huku idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi katika eneo la kusini la Gamo ikiongezeka na kufikia watu 80 huku wengine wengi wakiwa bado hawajulikani walipo. Katika barua iliyochapishwa kwenye mtandao wa Facebook, bunge hilo lilitangaza siku 3 za maombolezo kuanzia leo Jumamosi kwa heshima ya wale waliopoteza maisha yao na kusema kuwa shughuli za utafutaji na uokoaji zinaendelea. Awali polisi ilikuwa imeonya kwamba idadi hiyo ya watu 80 inaweza kuongezeka na kufikia zaidi ya watu 100. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Naam, ni wasaa mwingine msikilizaji wa kuwa pamoja nawe kwenye meza hii ya duara ambapo wataalamu wetu wanatoa maoni yao juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Natumai hujambo hapo ulipo, na kama ambavyo umeshapata habari, vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vilivyoanza tarehe 28 mwezi uliopita vinaendelea. Sababu ya vita hivyo ni kwamba Iran inahatarisha usalama wa nchi hizo na wa dunia nzima kutokana na mpango wake wa nyuklia. Marekani pia imesema mradi wa makombora wa Iran unaihatarishia dunia. Hata hivyo, Iran imekuwa wakati wote ikisema haina mpango wa kuunda silaha za nyuklia, kauli ambayo imethibitishwa na mashirika kadhaa ya ujasusi ya nchi za Magharibi. Marekani na Israel zilianza mashambulio kwa kumwinda kiongozi mkuu wa kidini wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, na viongozi wengine wa nchi hiyo. Kiongozi huyo aliuliwa katika mashambulio ya kwanza kabisa. Marekani na Israel pia zimeishambulia vikali miundombinu ya kijeshi ya Iran. Shule moja ya upili pia ilipigwa ambapo wasichana wa shule hiyo wapatao 165 pamoja na waalimu wao 26 waliuawa. Marekani imesema inafanya uchunguzi juu ya shambulio hilo. Kwa upande wake, Iran nayo imekuwa inafanya mashambulio kwa kuelekeza kwa nia ya kujihami. Iran ilianza kwa kuvishambulia vituo vya kijeshi vya Marekani katika nchi jirani za Kiarabu, lakini baadaye miundombinu ya kiraia pia ilianza kupigwa, na kwa sababu hiyo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kuilani Iran kwa kuzishambulia nchi jirani. Wajumbe wa nchi 13 walipiga kura kuilani Iran na hujuma hizo, lakini China na Urusi hazikupiga kura. Hatua za Iran kujibu mashambulio zimesababisha athari za kiuchumi duniani kote. Bei za nishati zimepanda kutokana na Iran kujaribu kuudhibiti mlango bahari wa Hormuz unaopitisha asilimia 20 ya nishati ya kukidhi mahitaji ya dunia. Msikilizaji, yapo maswali mengi juu ya vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran kwa mara ya pili mnamo muda mfupi. Inafaa kukumbuka kwamba Marekani na Israel ziliishambulia Iran katika vita vya siku 12 mwaka uliopita wakati mazungumzo yakifanyika. Kwa nini hasa Marekani na Israel zimeanzisha vita hivyo? Lengo lake ni nini na vitachukua muda gani? Wakati huo huo, Israel inaishambulia Lebanon. Kwa nini? Je, washirika muhimu wa Iran, Urusi na China wanasema nini? Je, Iran itaweza kujitetea kwa muda gani? Na kwa nini mpaka sasa washirika wakuu wa Marekani hawajajitokeza kumuunga mkono thabiti Rais Donald Trump? Wataalamu wetu watatoa maoni yao juu ya hayo na mengine kwenye meza hii ya duara.